Mambo vipi mwana 7 Media? Leo 7 Media tumepata bless ya kuzungumza na wadogo zetu Omoki Film. Yeah, ni vijana ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya kuigiza lakini pia kwenye kudansi. Vijana hawa bwana ni vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok pamoja na Instagram. Mimi naitwa Mikidadi, karibu sana. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kwa jina
Naitwa Idrisa Ibrahim.
Idrisa Afulile la ugali.
Ibrahim. Naitwa Rory. Rory.
Lonely.
Rory.
Lole.
Eh.
Hapa.
Anaitwa Miraji.
Yeah.
Ila jina la uigizaji naitwa Raji. Yeah.
Okay, kwa tupo na Lonely pamoja na Raj.
Mm.
Kwanza kabisa ongereni.
Eh. Asante sana.
Of course ni huwa napenda sana kazi zenu ambazo huwa mnazifanya.
Mm. Eh.
Kama Omoki Film inaundwa na watu wangapi na kipi hasa kipo nyuma yenu?
Yeah.
Omoki kwanza, Omoki Films kuna management. Kiachana sisi kuna management ambayo inatusimamia ambayo inafanya mpaka tufikie hapa.
Yeah.
Ya, kuna mkurugenzi, kuna meneja. Ya. Mm.
Na ina maana nyinyi mpo wawili tu kwenye Omoki.
Kwenye sanaa tupo wawili, kwa waigizaji kwenye kampuni yetu tupo wawili.
Wawili.
Mm.
Na Omoki Film, by the way age yenu huwa mnaendana, si ndio?
Eh. Mm.
Yeah.
Yeah, ni watu fulani ambao mnaendana age, ni mapacha ama ni watoto wa familia moja?
Eh.
Sisi bwana ni mapacha. Tuna vitu fulani hivi, si ni mapacha, kwa hiyo yeah, ipo hivyo.
Mm.
Mapacha kabisa.
Ni mapacha kabisa.
Eh.
Age yenu ni miaka mingapi?
Na miaka 13.
13.
Yeah.
Okay, safi sana. Of course napenda sana vile ambavyo huwa mnafanya. Sana sana mmejikita kwenye nini?
Mm.
Kwenye kuigiza tu ama kuna kitu kingine behind?
Si kuna kitu kingine. Kama mimi na dance.
Na dance.
Mimi ni dancer.
Mwenzako pia?
Ila kama mimi ni comedy. Natamani siku moja nikutane na Baba Levo.
Baba Levo.
Anipe ile chika yake tuwe zaidi.
Mm. Mm. Kwa sababu unajua Baba Levo ni mtu fulani ambaye anasaidia watu. Hana baya na mtu nini. Yaani ana moyo wa kutoa kiukweli, akiamua kusaidia anasaidia mtu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tufanye kitu na Baba Levo.
So,
Yeah.
Mm.
Baba Levo yeye ni msanii lakini pia ni mkurugenzi wa 7 Media. Of course 7 Media pia tuna kitu kinaitwa 7 Comedy.
Eh.
Yeah.
Mm.
Kama Omoki Film, support gani ambayo mnahitaji zaidi kutoka kwa Baba Levo?
Eh.
Investment kwenye kazi zenu za sanaa za film ama Baba Levo afanye investment kwenye kazi zenu za comedy ama kudance kama ambavyo wewe unasema?
Mm.
Si tunataka kwanza, cha kwanza ni support, kwa sababu wanapotu support yeye katika comedy kitu chetu kikweli itakuwa vizuri sana. Tutaendelea ni kupanda vyeo, sababu tutapokutana naye tutapiga kazi.
Na hata kama pia akitusupport kwenye kitu kimoja, najua vitu vingine pia vitapanda zaidi.
Yeah.
Kwa sababu Baba Levo ana nguvu sana kwenye industry ya Tanzania sasa hivi ameshika yeye. Kwa hiyo akikusupport tu kidogo, kwa vitu vingine vinazidi kupanda.
Okay, support yoyote ile ambayo huwa inatoka inakuwaga ni support ambayo mtu anakuwa na kitu extra kuonyesha kwenye jamii.
Mm. Yeah. Mm.
Kama Omoki Film, mnadhani ni kitu gani cha kipekee ambacho mnacho hatuwezi kukipata sehemu nyingine?
Sisi kwanza sisi ni wabunifu. Tunaweza tukabuni kitu kwa muda mchache au kwa muda mfupi sana.
Yeah.
Ya, na sisi tuna vitu ambavyo watu wengine hawana. Ya, kwa na kuwa mtu ambaye ni dancer, ni mchekeshaji, ni mwigizaji, yani ni ngumu sana kwa sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Kuna moja kati ya clip yenu tunasema kwamba sisi tumeshatoboa.
Eh.
Ni clip fulani hivi ambayo watu wakawa wanaizungumzia sana.
Eh.
Ni kweli mmetoboa?
Mm.
Sisi ni kweli tumetoboa na mpaka nafika hapa.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Eh.
Yeah, sisi tumetoboa kweli. So mchezo mpaka mtu unafika hii. Na maana kuna vitu fulani hivi umevifanya. Yeah.
Kiukweli sisi tushatoboa kwa sababu Mungu ameshatufungulia. Na unajua tena mtu fulani hivi ukifanya vitu fulani vya amazing ndio watu wanapenda. Kwa hiyo sisi ni wabunifu, unajua kubuni kila kitu.
Mnakuwaga na kaunyamwezi kenu fulani hivi.
Eh.
Yaani the way ambavyo mnaongea pia dressing code zenu.
Eh, yeah. Eh.
Ni kuna mtu huwa anawaswitch kwamba mnatakiwa mtembee kwenye hizi njia au ni nyinyi wenyewe?
Hiyo ni sanaa tu.
Sisi ni wenyewe na hiyo ni sanaa.
Mm. Mm.
Ya ndio inayotufanya tu wabunifu zaidi, kama alivyosema mwenzangu, ubunifu, na sisi tunabuni kwa kila kitu yani.
Eh. Yeah.
Yaani hata hizi kodi zetu, swaga zetu, wote ni ubunifu zetu.
Mm. Yaani huo msanii inabidi awe hivyo kwa sababu msanii akamiliki bila kufanya vitu fulani vya amazing, yaani kuna code inabidi uziongee ili watu wakuelewe zaidi.
Yeah.
Okay.
Eh.
Moja kati ya kitu kigumu sana kwa watu wengi sana ama kwa watu wengi wa tasnia, watu wa sanaa, kumaintain kati ya shule na tasnia.
Mm. Eh. Mm.
Tunaona kuna wasanii waliacha shule wakaingia kwenye muziki, baadaye muziki ukawakataa.
Yeah. Mm.
Lakini kuna wasanii pia waliacha muziki kwa ajili ya shule, mwisho wa siku wakavishika vitu vyote wakaondoka.
Yeah.
Kama Omoki, kazi zenu ambazo mnafanya zinawaathiri kwa namna yoyote kwenye shule yenu?
Mm. Hapana, sisi haituasili kitu, ndo hapo kwanza inatuongezea. Inatupa morale ya kufanya kila kitu.
Kwa standard gani saizi shule?
Sisi tupo standard 7.
Standard 7. Kwa mwezi wa 9 mwaka huu tuna
Tunamaliza bwana.
Tunakunjua mpaka. Tunakunjua mpaka.
Mm.
shuleni. Nyie ni wanafunzi wa aina gani? Watukutu, wajanja ama ni wanafunzi fulani smart?
Yeah. Sisi kwanza shule ni wanafunzi smart, alafu ndo tunaongoza shule nzima kwa usafi. Kwa sababu sisi tunajilinda, tunalinda brand ya shule kwanza. Tunajilinda sisi wenyewe kwamba inabidi tujilinde ili tuangalie tunafika wapi. Kwanza tunaanza kwenye usafi, tunaanza kwenye akili. Yeah.
Lazima iwe hivyo.
Okay, matarajio yenu kwenye kazi za sanaa yapoje kwa sasa?
Mm.
Matarajio yetu.
Mm.
Matarajio yetu kiukweli katika sanaa yamekuwa mazuri, yamekuwa mazuri na ndio maana tunaendelea kama hivi kupambana, ila kuhusu matarajio yapo vizuri. Vizuri kabisa, maana management yenyewe ina clear.
Yeah.
Yeah.
Aha, sasa kuna kitu ambacho huwaga kinaniumiza kichwa sana kuhusiana na tasnia yenu ni kwamba kuna mwingine of course wote mnafanya kazi ya uigizaji, lakini pia kuna mwingine dancer, alafu kuna mwingine comedian, si ndio?
Mm.
Kitu gani ambacho sasa nyie binafsi huwa mnakipenda zaidi?
Sisi hapa hatuwezi kusema kwamba tunapenda kitu fulani kwa sababu vyote vinatokea kwenye moyo. Unajua bwana, kila kitu kinatokea kwenye moyo. Kwa hiyo si vyote vinatokea kwenye moyo.
Yeah.
Hatuwezi kusema basi tunakipenda kitu fulani, kati vyote vinatupa kujulikana, vinatupa hela, vinatupa kila kitu. Kwa hiyo bwana tunasema tunapenda kitu fulani wakati vyote vimetokea kwenye moyo.
Kutokana na umri wenu, kuna vijana wengine ambao wanacheza na umri wenu, yani mnaendana age, lakini inawezekana wakawa na talent lakini hawafanyi kama ambavyo nyie mmefanya.
Mm. Eh.
Ujasiri wa kuthubutu kufanya kazi yenu ya sanaa mliutoa wapi? Yaani ni kitu gani ambacho kiliwafanya muingie sasa kwenye kazi ya sanaa mkaona ya kwamba kuna kitu inatakiwa tufanye?
Kwanza sisi wenyewe tulijigundua tuna kitu ndani yetu, ya tuna talent kubwa sana. Na tulipokutana pamoja tukajijua kwamba wote tunajua, na ndio tukaanza kupambana mdogo mdogo na mpaka tukafikia kwa meneja yetu hapo, meneja wa Ivo, yeah.
Mm.
Mpaka sasa tumefika hapa. Ila kuhusu kwamba wengine wanataka kuigiza ila hawawezi, hiyo kutokuwa, yani watu wanakuaga sana na aibu. Na hii tunachukulia sisi maisha, hatuchukulii tunaigiza tu, hii ni maisha. Kwa hiyo na ndio maana tunafika.
Eh.
Ya, ukiwa hivyo tu, yani ukishajua kwamba hichi ninachokifanya ni maisha yangu, basi unafika.
Mm. Mm.
Bwana mtazamaji wa 7 Media, nipo na Omoki. Ni vijana fulani hivi wanachangamsha sana.
Mm.
Kuna Kulwa na Doto, si ndio?
Yeah.
Kulia ama kushoto ndo Kulwa, nani Kulwa, nani Doto?
Huo ndo mkubwa, mimi ni mdogo.
Mimi ndo Kulwa bwana.
Eh.
Ndo Kulwa.
Kulwa.
Lakini Kulwa mbona kama umechangamka sana kati Kulwa wengi waga wanakuaga.
Mi bwana nina vitu vyangu, kwa hiyo siwezi kujibanabana. Unajua maisha sasa mtu anatakiwa uwe, yani utoe mawazo yote, ujiachie, unyumbulike, ndio maisha yanavyotaka.
Mm.
Kwa hiyo makulwa wengi sana waga na kuwa pole, ila mimi kwa kuwa mimi siko hivyo kiukweli, mimi ni mchangamfu.
Yeah. Yeah, unajua kila mtu sasa hivi na maisha, na mtu inabidi sasa hivi tujiachie huo uhuru.
Yeah.
Unabidi uvimbe fulani hivi amazing, si unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Wazazi wanazungumziaje kuhusiana na sanaa yenu ama kazi zenu ambazo mnazifanya?
Wazazi wamebless kwa sababu zamani kipindi kile bwana walikuwa hawaamini yani. Kwa sababu washaona watu wengi wameingia kwenye sanaa, wanaingia kwenye Freemason mara huku mara huku, walikuwa hawaamini. Lakini manager Revo aliwaaminisha kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, na mtu akichukulia maisha anaweza kufanikiwa akafikia malengo, akafanya vitu vikubwa sana, akajengea wazazi, akawafurahisha wazazi na vitu vingine pia vikaendelea kwenye sanaa.
Yeah.
Sijajua ni Kulwa ama ni Doto ambaye nilimuona pia kwenye video ya Billnass.
Eh. Mimi hapa.
Ni wewe au ni Doto?
Eh.
Of course, ulipata pesa za kutosha sana kwa Moja.
Yeah, lazima upate kwa sababu unajua Billnass wale ni wasanii wakubwa bwana, na kwenye industry sasa hivi wametembea sana. Kwa mtu lazima upate mpunga mnene.
Yeah. Kabisa.
Hata licha hivyo pia hata kama nisingepata hela, lakini yule msanii mkubwa akinisupport mimi na mimi nimeenda mjini.
Yeah. Kuna wasanii wengi sana ambao wanawasupport vijana ambao tunaona wameondoka.
Yeah. Yeah.
Kina Dogonoma, si ndio?
Yeah.
Ni dansa gani ambayo nyie mnamuogopa?
Sisi kikubwa tuogopi mtu.
Yaani kwamba huyu dansa huyu, yani huyu wa age yenu tunazungumzia kwamba huyu hatuwezi kubatwa naye, yani ni moto wa kuotea mbali.
Ngoja nicheke kwanza, maana sisi kiukweli ni watoto ambao katika industry yetu tunajiamini sana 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 sana, hatujawahi kuogopa mtu, ila ni vile tu yani labda wachukue wenyewe wajaribu wapime, labda wapime, ila sio kwamba sisi tunaogopa, hapana, labda kwao pia.
Afu unajua mtu akiogopa unajua basi huyo kashafeli maisha.
Yeah.
Yani huyo kashafeli maisha moja kwa moja. Yaani mtu inabidi ujiamini kile unachokifanya, hata kama huwezi jiamini utafanya. Si hatuogopi mtu bwana. Awe nani awe nani, si akija tunampelekea moto.
Noma sana.
Yeah.
Ni mpunga gani mnahitaji ili kuweza kufanya kazi na msanii? Yaani kushiriki kwenye video yake kama dansa au kama watoto ambao mta act kwenye ile video.
Bei ni maelewano tu. Elewane na management, sisi tujue tunafanya kazi vipi. Yani bei ni maelewano, tuelewane na management, wanapanga vipi mikakati, basi sisi tunafanya kazi.
Sio watu wa kupiga kazi bwana. Sisi wanapomalizana hao management na huyo msanii, sisi tunapiga kazi, maana sisi tuko kwa ajili ya kazi tu.
Na sisi tupo chini ya management, kwa management inaamua piga kazi au tusipige.
Inaamua.
Sisi hatuwezi kupinga, hatuwezi labda kuingilia mawazo ya management.
Okay, kuna Mama Lamata. Yeah, anaandika sana movie. Ni director mkubwa sana.
Yeah.
Alishawahi ku approach kuwahitaji kwenye kazi yake ya Jua Kali.
Hajawahi kutuhitaji, lakini sisi tunamuomba sana. Yani tunamuomba sana Mama Lamata. Yes, kwa sababu yeye ni mtu wa kusupport vipaji vya watu, anafanya ana gabaya na mtu kikweli, tunamuomba sana.
Yeah.
Na hata kwa Jua Kali pia anafanya vizuri, ana direct vizuri, anaongoza vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba sana bwana, utuite kwenye movie yako, kwa sababu unajua movie yake inatembea sana sasa hivi. Yaani kila mtu Jua Kali nyumbani, Jua Kali, DSTV nini inatembea sana. Kwa hiyo tuko naomba leo na support yako.
Ni kweli, naomba sana support yako.
Okay, sawa. Na kwenye movie ni aina gani ya character hamwezi kucheza?
Sisi hapana. Sisi hapa karakta zote ambazo unazitaka wewe sisi tunakuchezea.
Sisi tuachie.
Kabisa.
Yaani kama tulivyosema bwana, sisi hatuogopi mtu. Hatuogopi kitu chochote. Maisha wewe unaogopa? Hauwezi kuogopa bwana, maisha ni kujiachia.
Okay, napenda sana the way ambavyo mnajibu maswali.
Yeah.
Ni vijana ambao mnaonekana mna upeo mkubwa sana.
Yes.
Natamani kufahamu shuleni ni nani huwaga anawaongoza? Yaani kati yenu nyinyi nani huwaga anakuwaga kinara? Yaani kwamba matokeo akitoka, yaani huyo anakuwaga noma.
Sisi kwenye kinara unajua tunaweza tukatofautiana. Mara huyu kawa saba, huyu kawa kwanza, huyu kawa pili. Yaani hiyo kutofautiana. Na sasa hivi kwanza tumeingia darasa saba. Kwa hiyo hiyo yani kuna jua zile kuna grade B, kuna grade C. Yani sasa hivi unakuta yani tunaendana endana fulani hivi. Unajua kwenye mapacha yani Mungu kashusha upeo fulani hivi kwa mapacha kwamba wanaendana fulani hivi. Sio kama wengine bwana wanagombana hivi na hivi, sio watu wa kugombana.
Nataka kufahamu pia maisha ya shuleni, wanafunzi wenzenu huwa wanawachukuliaje ama wanawapokeaje?
Wanafunzi wetu kwanza sisi, unajua ile shule ya brand. Yani ile shule ni ya kikubwa, shule yani ile ya hela. Kwa hiyo uweze ukajifanya brand wakati ile shule bwana wanafunzi wenyewe pia wanaitwa na gari. Ukiangalia wewe mwenyewe pia msanii, kwa hiyo huwezi kushobokia sana. Yani nakwambia bwana nimekuona, basi poa. Unajua zile yani kishikaji zaidi. Sio kama shule zingine bwana kupapatikiana, yani unajua uweze kufuatana fuatana namna hiyo kitu.
Wewe ni dansa na mwenzako pia anaigiza, lakini pia kuna muda una dance pia, si ndio? Mlisema kwamba mnahitaji pia support kutoka kwa Baba Levo.
Yeah.
Ni wimbo gani wa Baba Levo ambao mnaweza mkafanyia challenge? Yaani mnaona huyu ni wimbo ambao ni mkali sana ambao tunaweza tukafanya kitu.
Kuna wimbo ule ambao alimba na Diamond. Aliimba na
Amen.
Ame.
aliua sana, ni unajua Baba Levo yani ananyumbulika unajua.
Ule aliua. Ule ana nyumba.
Yaani Baba Levo yani unajua staili zake nini anakosha watu sana kwa sababu yeye ni mtu wa kujiachia muda wote.
Hata hivyo Baba Levo. Baba Levo ni mtu fulani ambaye yani akiwa kuna video Anaonyesha kwamba anajua.
Anavimba na video yani, anaongea na video, anasema na video, anajua zile.
Yeah, anajua. Bwana ame. Kweli anajua. Mimi napenda ile sauti kwa sababu ana sauti fulani akishaingia kwenye masuala fulani hivi anakuwa anaua sana.
Hapo Levo haogopi pia. Stejini anaanza kufanya kitu fulani ambacho watu kitashangaza. Hii ni Baba Levo kweli kafanya vile? Haogopi bwana.
Kwa leo hii mpo 7 Media, ofisini kwa Baba Levo, ni support gani ambayo mnaitaka kwake?
Yeah.
Yaani zungumza naye hapa Baba Levo. Hayuko muda huu, lakini kupitia kamera hii atawatazama.
Ataiona.
Yeah.
Kiukweli si kwanza tumefurahi kwanza kufika Baba Levo hapa 7 Media, kwa sababu hii ni media kubwa sasa hivi imeshika, yani mtandao mzima wa YouTube, kote huko mitandaoni, nazungumzia mitaani. Kwa kweli sisi tulikuwa tunaomba support bwana kwa Baba Levo. Atusupport sisi vijana. Ndio kwanza tunaanza tunachipukia. Atusupport tufike level za juu, kwa sababu Baba Levo kama mnavyojua ni mtu wa kushika watu. Ni mtu ambaye anashika vipaji vya watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba support na unajua ipo Wasafi. Kwa hiyo ni media kubwa sana.
Yeah.
Ya, kwa unaweza kutupa support na sisi tukaenda juu zaidi kama anavyosupport watu wengine.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Sawa, kumekuwa na makundi mengi sana ambayo makundi yao waga yanavunjika.
Yeah.
Kutokana labda na sababu za kifedha, aidha watu wameingiliana kwenye masuala fulani hivi ya pesa. Si unajua kama Umoki mna mpango gani mkakati wa kuhakikisha kwamba hamwezi kupotea? Kwa sababu kuna watu wanakuja na kupotea, kuna comedian wengi sana walikuja wakapotea.
Yeah.
Nyie mna mpango gani? Mpango wenu mkakati kwamba msipotee kwenye game, kwa sababu bongo ilivyo leo hii wanampa nafasi huyu, akitulia kidogo anatoka.
Yeah.
Yaani bongo inahitaji watu wenye ubunifu zaidi. Nyie kitu gani ambacho mmekiandaa special ambacho mtawahakikishia Watanzania kwamba hamtadondoka?
Kwanza sisi kwenye swala la kugombana. Sisi kwenye swala la kifedha sijui hatunaga hayo mambo. Kwa sababu mtu anaridhika anachokipata, kile ambacho Mungu akujali. Huwezi kusema oh mimi nataka kiasi fulani, wakati wote inabidi mgawe sawa. Na management yetu pia anasimamia katika hilo swala. Ya, na tunaahidi pia mashabiki zetu tutatoa kazi nzuri, tutafanya vitu vizuri everything muda wote, kwa sababu sisi ni watu, yaani watu wa kazi, hatuwezi kupoa. Kwa hiyo tunawaahidi bwana muda wote, saa yote tutafanya kazi, na sisi tuko sawa kugombana, sio kama watu wengine, makundi mengine yanavunjika, kuhusu ugomvi ugomvi, sisi hatunaga hayo mambo. Ndio maana unakuta muda wote sisi tupo pamoja, tunadumu.
Yeah.
Ya, sisi hatunaga hivyo vitu.
Na hiyo yote kutokana na maneno ya chini chini. Unajua vikundi vingi vinaharibika kutokana na maneno yale ya chini chini, yani kuona mwenzako kapata, vile ndo makundi yanaharibika, ila inakuwa sio nzuri.
Yeah. Yaani kusikiliza la huyu, kusikiliza la huyu hivi haihitajiki.
Yeah.
Yaani wewe unasikiza la huyu, unaacha hapo hapo ulikokaa, unaachana nalo, unaendelea na mengine.
Akaunti yenu ya Instagram anaiongoza nani?
Anaongoza meneja.
Meneja.
Manager, yeah.
Na kuna deal ambayo meneja aliwahi kuwaletea, afu nyie kama nyie mkapaza sauti yenu kwamba no, hii bwana si hatufanyi.
Hapana. Kama tulivyosema kwamba sisi tunasikiza management. Akitaka asipotaka yeye hapo. Sisi hatuwezi kupinga wala kukataa. Sisi akituambia bwana nani nikufanya kazi fulani, tunaambia sawa.
Si tuwaenda bwana, si muda wote ni kazi tu. Yeah.
Na mnafanyaga performances za live, kwa sababu kwenye kuigiza kuna sasa hivi kuna zile yale maigizo ya live. Performances za live huwa mnazifanya,
Sisi bado hatujaanza kupata.
Hiyo bado.
ila ikitokea mmepata hiyo nafasi
Si tuko tayari.
Sisi tupo tayari.
kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani wewe muda wote saa yote sisi tupo tayari, hata sasa hivi ukituambia.
Kuna jamaa mmoja nilikuwa nazungumza naye akaniambia, vijana tunawapa mwaka huu, mwaka mmoja tu, Christmas ijayo hawa wataingia studio wataimba, yani watakuwa wasanii. Ni kweli mna mpango wa kuimba au nyie mlishawahi kukaa kama yani peke yenu kwamba pia tutaimba?
Hiyo ni mipango ya mbeleni. Huwezi jua pia. Kwa sababu kuna mtu anaweza akatokea bwana ataka dogo, nimependa sauti yake bwana, nataka apite verse tu kidogo. Najua zile. Kwa hiyo ni mipango ya mbeleni.
Okay, na Chino Kid yuko na mdogo Sergeant, si ndio?
Yeah.
Kuna kazi yao wametoa mpya inafanya vizuri.
Yeah.
So far ni miongoni mwa watu ambao mlishawahi kumzungumzia Chino kwa engo moja ama nyingine.
Yeah.
Yeah.
Mpo tayari pia kufanya kazi na Chino?
Muda wote.
Yaani muwe one man gang.
Kwanza unapojua wana Chino ni mtu wa kusupport watu.
Yeah.
Yaani watu wanaendana endana yani. Kwa sisi muda wowote, saa yoyote Chino Kid. Tuingie
Mpo tayari kufanya kazi?
Tuko tayari.
pale, mgongoni kwake.
Maana Chino Kid ni mtu kunyumbulika. Kwa hiyo Chino Kid muda yoyote, kaka yetu, brother yetu. Si muda wowote bwana, si Kitu wa kuja kufanya kazi.
Kwa sababu ukishaona pale umeingia na Man Gang, wewe ni watu wa kujamba nini, una enjoy nini, vitu fulani fulani, unajua zile, yani vitu fulani fulani.
Ya kikweli. Vitu fulani hivi, ya. Mwenyewe unaelewa.
Kwa tukiingia pale na Man Gang tunazidi kutisha kinoma noma, unajua zile.
Gang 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 gang, ya.
Lakini mnaonekana ni watu ambao mnaondoka sana na upepo. Msanii gani ambaye hamwezi kufanya naye kazi?
Sisi.
Aidha labda kutokana na msanii huyo vitu vyake ambavyo anavifanya na harakati zenu nyie haviendani.
Hiyo inategemea yeye kataka kivipi. Kwa sababu huwezi jua baba msanii bwana anaimba labda yeye anataka sehemu nyingine, najua zile. Kwa sisi tunategemea yani anavyokuja yani atavyoongea na management kwamba bwana nataka kwa sehemu hii.
Ni nani alikuwa mtu wa kwanza kugundua kipaji chenu?